Kocha, kwa matokeo ya leo, pengine kuna namna ambavyo Morocco alituzidi zaidi kipindi cha pili baada ya kudominate.
Pole sote. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao ukifanya kosa unaadhibiwa. Tumefanya kosa moja tumeadhibiwa.
Nini ilikuwa kikwazo kushindwa kufunga goli?
Ilikuwa hakuna kikwazo, lakini mpira ni ushindani. Unajua ilikuwa ni quarter final. Kwa quarter final ni mchezo wa mtoano. Ilikuwa lazima apatikane mtu akumtoa mwenzie. Kwa hiyo tunakubali inauma na inagusa. Nichukue fursa hii kwa kuwapa pole sana Tanzania wenzangu. Tulikuwa na nia sana kushiriki na nafikiri nao pia nyinyi mtakuwa mashahidi, mmeona vijana walivyojitahidi kucheza, lakini mwisho wa yote tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Usiposhukuru kwa kidogo utapata kikubwa, huwezi kushukuru. Ni kweli kwa sababu tuliingia kwenye mashindano tutegemea kufanya vizuri kwenye mashindano. Kwa hiyo kufika kwenye quarter final vijana wamefanya kazi nzuri, kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana.
Mwalimu, kuna namna kama mashabiki waliamini goli lina uwezo kupatikana. Nini kilikuwa kigumu kwa washambuliaji yetu leo kutikisa nyavu?
Ni kwamba goli halikupatikana kwa sababu ni sehemu ya mpira.
Asante sana.
Mbarikiwe sana.